Habakuki atambua faida za hekaluni, anatukumbusha kuwa tunyamaze mbele zake. Anenapo mioyoni mwetu, yeye ndiye muhutubu. Mungu wetu wa upendo, tusipige kelele. Anenapo mioyoni mwetu, yeye ndiye muhutubu. Mungu wetu wa upendo, tusipige kelele. Tuingieni hekaluni mwake, Bwana yumo ndani. Malaika wazingira pote, wahitaji utulivu. Kwa heshima kichwa kwake Mungu, tunyamaze sote, tusikie anenacho Bwana kwa siku ya leo. Makerubi wasujudu mbele za Muumba wetu, wakisema mtakatifu, kwa kicho na heshima. Ametuahidi taji nono tufikapo mbinguni, atatukabidhi mji kwa kicho na heshima. Ametuahidi taji nono tufikapo mbinguni, atatukabidhi mji kwa kicho na heshima. Tuingieni hekaluni mwake, Bwana yumo ndani. Malaika wazingira pote, wahitaji utulivu. Kwa heshima kichwa kwake Mungu, tunyamaze sote, tusikie anenacho Bwana kwa siku ya leo. Tuingieni hekaluni mwake, Bwana yumo ndani. Malaika wazingira pote, wahitaji utulivu. Kwa heshima kichwa kwake Mungu, tunyamaze sote, tusikie anenacho Bwana kwa siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Na furaha nyingine tena tunapoelekea katika ibada hii ya kujifunza neno la Mungu, vile jinsi ambavyo Mungu ametukirimia baraka zake, basi tuna kila sababu ya kufurahi na kumshukuru.
Katika wasaa huu niwakaribishe tena katika somo zuri linalosema wakala wa haki na uzuri. Wakala wa haki na uzuri. Na msisitizo wetu mkuu bado uko katika maneno yaliyoko katika bango letu, nitakwenda kwa kujihusisha. Imekuwa ni kasumba ya kwamba wengi wanaahidi kwenda, lakini wanapofika mahali walipoambiwa waende hawajihusishi na kile kilichowafanya waende. Na kwa sababu hiyo basi, somo hili la leo ni mahususi kwa maana linatuweka tayari kwenda kuleta mavuno. Naposoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 36 mpaka wa 38, Yesu anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Wanahitajika watendakazi, hawahitajiki mamluki na wafuata mkumbo. Tunaposema nitakwenda kwa kujihusisha, kitenzi kwa kujihusisha ndicho kinachobeba mustakabali wa kazi tunayoenda kuifanya huko tuendako. Wakala ni nani? Neno wakala kama linavyoonekana katika kichwa cha somo letu inasema wakala wa haki na uzuri. Tunaweza tukajua uzuri, tunaweza tukajua haki, lakini wakala ni nani? Neno wakala linatafsiriwa kama mtu anayeuza au kusambaza au kutangaza bidhaa au jambo kwa niaba ya mtu au taasisi kwa ubia au makubaliano maalum. Kwa hiyo ili uwe wakala ni lazima pawepo makubaliano maalum. Ili uwe wakala ni lazima pawepo na ubia, pawepo na mkataba unaoonyesha ya kwamba unalibeba jambo hili kama nani. Wakala wa haki na uzuri. Isaya sura ya 6 mstari wa 8, maandiko matakatifu yanasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani naye ni nani atayekwenda kwa ajili yetu? Hili ni swali. Sauti ya Bwana inasikika hata katika masikio yetu leo, katika kipindi chetu leo. Ni mtume nani naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Kwa hiyo huyu anayetumwa kwenda haendi kwa ajili yake. Huyu anayetumwa kwenda haendi kwa matakwa yake. Huyu anayetumwa kwenda haendi kwa minajili yake. Anatuma kwenda kwa ajili ya yule ambaye anamkasimu kitu anachotaka kwenda kukitangaza. Nitakwenda kwa kujihusisha. Haishii kwenda tu, bali kwenda na kujihusisha. Ndipo niliposema mimi hapa nitume mimi. Kwa fungu hili, wafasiri au wachambuzi wa Biblia wanasema Yesu anaingia ubia na mbingu ili kumwokoa mwanadamu, kwa sababu fungu linazungumza kuhusu wokovu. Kwa hiyo tunaposema nitakwenda kwa kujihusisha, si kwenda kula, si kwenda kutembea, si kwenda kubarizi. Tunaenda kwa nia ya kwenda kujihusisha. Je, ujumbe wetu ni nini? Na tunaenda kwa ajili ya nini? Tunajihusisha na nini? Tunajihusisha na wokovu.
Kwa hiyo Yesu anaingia uwakala na kuwa wakala wa wokovu, kuwa wakala wa ukombozi, kuwa wakala wa usaidizi wa kumuinua mwanadamu. Kwa kuwa alikuwa Mungu, aliona kila hali ambayo angekumbana nayo huko alikokuwa akienda. Kwa kuwa alikuwa ni Mungu, basi Yesu Kristo alitambua yote atakayoyapitia huko aendako. Moja, jinsi atakavyozaliwa katika hali duni alijua. Mbili, maisha duni ambayo angeyaishi alijua. Kwa sababu Yesu kama angeamua kuzaliwa katika nyumba ya kitajiri, angetukosa maskini. Alichagua kuishi maisha ya kimaskini, maisha ambayo tajiri na maskini wanaweza wakamfuata. Kwa hiyo alijua ya kwamba nitazaliwa kwenye nyumba ya fundi seremala, nitaishi maisha duni kwa sababu ninamfuata mwanadamu aliye katika kiwango cha chini kabisa, chini kabisa. Kwa hiyo hakutaka kuwa katika kiwango cha juu katika jamii, bali alitaka kuingia katika kiwango cha mwisho ili kutokea mwisho aanze kuitangaza mwanzo yake. Jambo la tatu, Yesu alijua na aliona jinsi ambavyo atateseka, jinsi ambavyo atakataliwa, jinsi ambavyo atapigwa, jinsi ambavyo atakufa, na jinsi ambavyo atafufuka, na jinsi ambavyo atatangaza ushindi wa kuikomboa sayari dunia kutoka katika mikono ya shetani. Tunapokwenda ni mahali ambapo hapahitaji mazoba. Tunapokwenda ni mahali ambapo hapahitaji lele mama. Tunapokwenda ni mahali pa vita, mahali ambapo si pa starehe, si mahali pa maburudisho, sio mahali pa vicheko, mahali ambapo mashujaa wa vita wanalia, mahali ambapo waliozoea injili wanatikiswa. Sipo hapa kuwapamba, kuambia kwamba kazi ya Bwana ni lele mama. Na nisikike kote nikisema kazi hii ya nitakwenda, kazi ya wokovu, sio kazi lele mama. Ni kazi ambayo inampasa mtu mwenye uthubutu. Katika somo lililopita tulizungumza ya kwamba imani ni kazi. Imani inahitaji uthubutu. Yesu hahitaji katika kazi hii watu wa kulazimishwa, watu wa kubembelezwa, watu wa kuchochewa sana. Anahitaji mtu mmoja mmoja anayesema nitakwenda, sio tutakwenda. Anahitaji kuona jinsi ambavyo tunatawanyika huku na huko kutekeleza agizo la wokovu. Hivyo vyote havikumfanya Yesu Kristo akate tamaa ya kule aendako. Aliposimama akasema, mimi hapa na mimi nitume nitakwenda, aliyajua yote ya kwamba ninakoenda kuna wakati nitakosa chakula, ninakoenda kuna wakati nitakataliwa, ninakoenda kuna wakati nitakosa nauli, ninakoenda kuna wakati watanikimbiza, ninakoenda kuna wakati watanipiga. Ninazungumza kwa jicho la kiinjilisti sana, jinsi watu walipoifikisha au walioifikisha injili ya Kristo hata katika kizazi hiki. Kama wangekuwa lele mama, kama wangekuwa ni mazoba, kama wangekuwa ni wavivu, kama ni wangekuwa ni wajanja wajanja kama ulivyo, isingefika mahali ilipo. Injili ya Kristo inatembea juu ya njia zenye damu. Injili ya Kristo inatembea juu ya njia za vifo.
Injili ya Kristo inatembea katika mapito ya utusitusi wa giza. Anasema nijapopita katika bonde la uvuli na mauti sitaogopa. Mwanadamu ni mbia na mbingu. Mwanadamu ni wakala wa mbingu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Anasema katika yeye huyo, yani Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Tunao ukombozi katika yeye huyo. Yani hakuna ukombozi ila katika yeye huyo. Hakuna mahali ambapo mwanadamu anaweza akapata ukombozi isipokuwa katika yeye huyo. Kwa hiyo tunapozungumza ukombozi pasipo Kristo, hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Warumi sura ya 6 mstari wa 4 imeandikwa, inasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Hoja hii inatufunga. Maadamu tumekubali kubatizwa, maadamu tumekubali kufa na Kristo, tunapofufuka pamoja naye, tunafufuka au tunapopanda kutoka katika maji ya ubatizo pamoja naye, hatutazami tena kama binadamu wa dhambi, anatutazama kama viumbe vipya vilivyochukua uwakala, vilivyoingia ubia, vilivyojifungamanisha katika ajenda ya nitakwenda, vilivyojibebesha au kubebeshwa mzigo wa uwakala, uwakala wa haki na uzuri. Ni agizo la Yesu kwamba mara baada ya kuzikwa na kufufuka kwa njia ya ubatizo, tuenende katika upya wa uzima. Naposoma Biblia mahali fulani katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza, anasema tulikuwa wafu, akatufufua, tukafa, akatufufua. Biblia inasema akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sema amina mahali ulipo. Sema amina mahali ulipo. Kwa hiyo alitutoa katika ulimwengu akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo Yesu anatufanya tuishi katika roho, kiroho, katika ulimwengu huu wa damu na nyama. Na matunda ya roho tunayajua. Hivyo kwa njia ya ubatizo tunaingia ubia na Yesu Kristo. Hivyo sisi tu mawakala wa Yesu Kristo. Haleluya. Sisi tu mawakala wa Yesu Kristo. Haleluya. Sisi tu wabia wa Yesu Kristo. Mathayo sura ya 28. Yesu anapotupa uwakala, anaposema nendeni kwa kujihusisha, anapotupa uwakala Kristo, hatuachi hivi hivi. Anaingia mkataba na sisi. Anasema katika Mathayo sura ya 28 kwa kinywa chake, basi enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari. Hoja hizi ziko wazi. Yesu anachokisema hapa, enendeni. Tunapaswa kuitikia nitakwenda.
Lakini tunaenda ni kufanya nini? Yesu anaweka bayana, anasema nenda mkawafanye mataifa yote. Hili ni agizo la Yesu Kristo. Hili ni agizo la wakala mkuu. Hili ni agizo la Bwana yeye aisimamiaye kazi. Anasema nenda mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo tunaposema tunaenda kwa kujihusisha, tunaenda kujihusisha kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Hicho ndicho kinachotupeleka. Hatuendi kuzitangaza kasoro zetu. Hatuendi kumenyana sisi kwa sisi. Wapo watu wanaibuka katikati yetu, wanaibuka katika makundi yetu. Wakati tunapeleka habari njema ya wokovu, yeye anapeleka kulisema vibaya kanisa. Mko njiani mnazungumzia habari ya wokovu, yeye anazungumza habari ya kanisa. Yeye anazungumza habari ya wachungaji. Yeye anazungumza habari ya wazee wa kanisa. Yeye anazungumza habari ya washiriki wenzake. Huyu ni kichomi katika kazi ya uwakala tunaobeba. Yesu anasema mkiwabatiza. Na tunapoyafanya hayo yote, anasema niko pamoja nanyi. Kwa hiyo pale tunapokanyaga yupo, tunapotembea yupo, tunapolala yupo, kuhakikisha ya kwamba tunajihusisha na kuhakikisha ya kwamba tulichokibeba hakianguki. Lazima mzigo ufike Golgotha. Lazima mzigo ufike Golgotha. Ni agizo kwa kila Mkristo kutangaza sera, kutangaza itikadi, kutangaza tabia ya Kristo. Ni agizo la kila Mkristo. Maadamu umekubali kuitwa Mkristo, maana yake ni kwamba unabeba sera za Kristo. Maana yake ni kwamba unabeba tabia ya Kristo. Maana yake ni kwamba unabeba itikadi za Kristo. Ndio maana unaitwa Mkristo. Tumepewa agizo la kwenda. Tumepewa agizo la kubatiza. Tumepewa agizo la kufundisha. Yale tuliyoamriwa sio yale tunayojiamlia. Ninazungumza kwa habari ya mkataba wa uwakala tulioingia. Kama mawakala wa Kristo, tunazo abidurejea ya kwamba ninapaswa kufanya kwa mujibu wa hapa, zaidi ya hapa sifanyi. Wakala wa Kristo. Unapoitwa wakala wa Kristo, amekuita na kukufanya kuwa wakala wa haki, kwa sababu ndiyo tabia, ndiyo itikadi, ndiyo desturi yake, ndiyo mfumo wake wa maisha. Katika somo lililopita nilisema ya kwamba shetani alifanikiwa kuingia ndani ya hisia za mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu akawa anawaza kama shetani. Halo, anahisi kama shetani, hivyo anatenda kama shetani. Kwa hiyo akila kama shetani, akitembea kama shetani, akiimba kama shetani, akicheza kama shetani. Hakuna anachofanya kama Kristo, kwa sababu mfumo fikra wake shetani alishauingilia akafanya ahisi kama yeye. Kula nguruwe, akiambiwa neno la Mungu linasema usile, anasema kwani kuna shida gani? Haipo. Haipo kula. Haipo. Yaani wewe kwenda kuchomwa moto wa jehanamu, huoni ya kwamba ni shida gani mpaka uniulize mimi? Mwingine nikamwambia siku za mwisho Yesu Mungu atachoma moto.
Ataingiza wabaya jehanamu, awaunguze. Walikuwa Wasukuma wakasema lugha ambayo ninaijua, mniwe radhi kwa kutamka kabila la mtu. Akasema hii mami, nitaenda na maviazi, sijui kwa Kisukuma wanasemaje, nitachoma mpaka moto uzime. Mimi nitakuwa nakula tu maviazi, nitachoma. Kwani kuna shida gani? Unaposema wakala wa haki katika Kristo Yesu, maana yake nini? Yapo mambo matatu. Jambo la kwanza, Warumi sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 18. Biblia inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sionei haya Injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake. Kwa hiyo tunapotafuta haki ya Mungu, tunaitafuta ndani ya Injili. Haleluya. Wapo watu hapa kwa sababu tu yeye ni daktari, kwa sababu tu yeye ni mwalimu, kwa sababu tu yeye ni TRA, kwa sababu tu ana cheo fulani serikalini, anaanza kuonea haya kujihusisha. Mimi nitatoa hela. Bwana anazo, anachotaka ni wewe. Kwa sababu katika Injili, jinsi unavyohubiri, jinsi unavyofundisha, unajiondolea kutu katika mwili wako, katika hisia zako, katika tabia yako. Mosha huoshwa. Hili agizo linatutaka tuitafute haki ya Kristo katika Injili. Tunapoenda kuwahubiria, maana yake ni kwamba tunajiandaa. Na tunapojiandaa, maana yake ni kwamba tunajiosha na tunaoshwa. Mfua nguo huiosha mikono yake kwa kufua nguo. Kwa hiyo aliye mdhambi anapoenda kukemea dhambi kwa Injili kwa majirani zake, atajitakasa asionekane na dhambi ile ile, ili asije akaharibu ujumbe wake. Mimi nitakwenda na familia yangu haitabaki nyuma, nitakwenda. Jambo la pili, haki ya wakala katika Kristo Yesu inapatikana katika damu ya Kristo. Inapatikana katika damu ya Kristo. Warumi sura ya 5 mstari wa 9, Biblia inasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tunaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Tunahesabiwa haki katika damu ya Kristo. Tunahesabiwa haki katika Injili. Hivyo tunaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Jambo la tatu, imani ya Yesu. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 16. Mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Biblia inasema bali kwa imani ya Kristo. Kwa hiyo sisi sote tunahesabiwa haki kwa imani ya Kristo. Sio kwa muda ambao ulifanya kazi kanisani. Sio kwa muda ambao ulikuwa mzee wa kanisa. Tunahesabiwa haki kwa imani ya Kristo. Kwa hiyo tunapimwa katika viwango vya Kristo. Hatupimwi katika viwango vya lesoni. Hatupimi katika viwango vya miujiza. Kwa sababu hata shetani anatenda miujiza. Sikia watu wakisema, mbona Wasabato hamkemei mapepo?
Kwa nini nilikemee? Mimi nakukemea wewe kwa kulikaribisha. Usingekuwa upumbavu wako lisingeingia. Linaingia kwa sababu huna haki. Linapotazama damu ya Kristo haipo, linapotazama injili haipo, linapotazama imani ya Kristo haipo, bali linaona matendo ya sheria. Hata ukitembea, kwa sababu tangu mtoto alikubebesha Biblia kubwa, na wewe unahisi kuwa Mkristo ni kuwa na Biblia kubwa, na kuwa Mkristo ni kutembea upande upande. Sikia, umelemaa wewe kwa sababu wazazi wako walikubebesha mamikoba, walikubebesha na Biblia kubwa kubwa. Matokeo yake kuna viwango ambavyo umejijengea, kuna koti ambalo umejivika, na hivyo unaamini katika matendo fulani fulani ya kwamba ukiyatenda unamkidhi kiu yake Mungu wako. Lau, umepotea. Biblia inasema ni kwa matendo ya imani ya Kristo Yesu, kwa damu yake na kwa injili yake tunahesabiwa kuwa ni wenye haki. Kwa hiyo hata pepo linapokutazama linashindwa kuingia, kwa sababu likitazama linaona damu ya Yesu inachemka ndani yako. Haleluya. Linaona haki ya Kristo inachemka ndani yako. Haleluya. Linaona imani ya Kristo inachemka ndani yako. Haleluya. Ndio maana walipomuona Kristo katika mambo haya matatu walizimia, wakalala mbele, wakaingia kwenye nguruwe, wakajitosa baharini. Ni jambo la aibu Mwadventista msabato kusumbuliwa na nguvu za giza. Kuna sehemu hauko sawa. Ni jambo la aibu. Nitakukumbusha, umeamka asubuhi, umeoga, umechagua nguo nzuri ulioinyosha, ukatembea mdogo mdogo mpaka kufika kwenye ibada hapa, unalala. Ni jambo la aibu. Halo? Ni jambo la aibu. Afu nikikwambia mbona umelala? Mbona niko macho. Pastor, ninakusikiliza, ninakufuatilia. Ni wahongo, ni wanafiki, ndio maana nguvu zinaingia kwa urahisi. Anapata wapi kiburi shetani? Anapata wapi kiburi mchawi kucheza gwaride kwenye nyumba ya Mwadventista Msabato Mkristo anayelindwa kwa damu ya Yesu? Ukiona kaingia, jua damu haipo. Ukiona kaingia, ujue injili haipo. Ukiona kaingia, ujue imani ya Kristo haipo. Mungu amejidhihirisha haki yake katika mambo hayo matatu niliyoyataja. Mawakala wa haki, mawakala wa haki wameitwa kuitangaza injili ya Yesu Kristo pasipo haya wala aibu. Lionekane kundi la watu ambao hawana mavazi mazuri au wana mavazi mazuri, hawana viatu vizuri au wanavyo viatu vizuri, wakiwa wanapita mtaani wakisema sionei haya injili, kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Unawezaje kuonea haya kitu kinachokuokoa? Unawezaje kuonea haya kitu kinachokuokoa? Tumeitwa kuwa mawakala kuitangaza haki ya Kristo, kuitangaza kweli ya Kristo. Tumeitwa kuwa mawakala ambao hatutaficha uhalisia wa uwakala wetu. Anachotaka Mungu ni kuona katika nyumba zetu tumebandika mabango wakala wa Kristo. Katika nyuso zetu wakala wa Kristo. Katika nguo zetu wakala wa Kristo.
Ndio maana mawakala wa Voda, Tigo, Halotel, Airtel, benki zote utawakuta katika uniform zao, na ukiwaona unajua hawa ni mawakala wa. Haoni haya kuvaa kofia imeandikwa wakala wa, au uliza hapa kuhusu benki fulani. Haoni aibu kuweka mwamvuli ulioandikwa wakala wa, na yeye kuketi na vitu vyake akisajili sajili laini. Haoni aibu. Wako wapi mawakala wa Kristo wa kweli, ambaye atamwonyesha na kumwakisi Kristo katika sema yake, katika matendo yake, katika uvaaji wake, katika hisia zake? Je, huyu shetani ataendelea kuwa operator wa bongo zetu hata lini? Ataendelea kuwa mshawishi katika hisia zetu hata lini? Ni hata lini Mwadventista Msabato Mkristo utaendelea kuwaza kama shetani awazavyo? Utaendelea kutenda kama shetani atendavyo? Utaendelea kuishi kama shetani aishivyo? Mtindo wa maisha unaoishi ni wa raia wa Timna. Mtindo wa maisha unaoishi ni popo. Tukikuangalia hivi ni Mkristo, lakini tukirudi pasta, tukiangalia hivi ni mataifa. Imba yako, tembea yako, zungumza yako, yani hakuna chochote ambacho Mungu anaweza kujivunia akasema hiki ni changu, asante na mimi nimepata. Mawakala wa haki wameitwa kutangaza wokovu wa mdhambi kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndicho ambacho tunaposema nitakwenda kwa kujihusisha, tunaenda kutangaza tabia ya Kristo, tunaenda kutangaza haki, tunaenda kuambia Yesu anakupenda, Yesu anaokoa. Unahisi hiyo unahitaji uvae suti na tai, uwe na maiki kumwambia mtu Yesu anakupenda, kumwambia mtu kwenye duka lako karibu kanisani, karibu kwenye maombi, kumwambia mtu naomba nikuombee, linahitaji suti? Katika wito wa nitakwenda, mahali popote sauti hii inaposikika, katika wito wa nitakwenda, hapana udhuru, hapana udhuru. Kwa yeye asiyeweza kutembea, chonde atambae, na yeye asiyeweza kutambaa, chonde arukeruke. Hii kazi inahitaji mwendo. Kwa yeye anayesema sina sauti pasta, mimi ni bubu, nenda ukahubiri kwa ishara. Kwa yeye anayesema sina mikono pasta, nitahubirije? Nenda kahubiri kwa sauti yako. Katika wito wa nitakwenda, hakuna aliyebize asiyeweza kutekeleza agizo hili linalokuja katika miisho hii ya wakati. Pastor, niko bize sana ofisini. Rafiki, ofisini haufanyi kazi na mbwa. Ninazungumza na wewe. Unafanya kazi na wanadamu ambao wanakushuhudia wazi hawajaujua ukweli. Kwani hiyo ofisi yote ni ya Waadventista wa Sabato?
Ninazungumza na wewe, wakala wa haki wameitwa kuihubiri haki ya ufalme wa mbinguni na kupinga uongo wa shetani. Mawakala wa haki wameitwa kutangaza na kusimika imani ya Kristo. Haileti maana bango linasema wewe ni wakala wa benki fulani, alafu tunaingia unauza mchele. Hiki ndicho kinachoonekana. Bango hapa linasema Mwadventista Msabato, mwana marejeo wa siku za mwisho. Ila watu wanapoingia ndani yako hawaoni bidhaa uliowatangazia. Badala yake ni utovu wa nidhamu. Hakuna haki, kuhitilafiana, kusimangana, kushambuliana sisi kwa sisi, kununiana na kuharibiwa sabato zetu. Unatoa wapi ujasiri wa namna hiyo, mtu wa Mungu? Pastor, mimi naondoka kanisani. Nini? Wamenikwaza sana. Kwa nini? Wameniharibia sabato yangu tena. Hey! Hata wewe umeharibiwa sabato yako. Je, unayo? Sabato ni ya Kristo. Anasema mimi ndiye Bwana wa sabato. Je, Kristo aliamini nini? Kristo aliamini nini? Ninaomba watu wa utatu chap tuje kwa ajili ya mfano ufuatao. Sawa. Tuje hapa. Hapa. Nizungumze na nyie wazi wazi. Chakula chako ni kipi?
Ugali.
Anakula ugali. Haleluya. Chakula chako ni kipi, Jadong?
Ugali.
Ugali. Chakula chako ni kipi, bro?
Wali.
Anapenda wali, msukuma huyu. Mjita. Chakula chako ni kipi, bro?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu. Yaani hivyo ndo Mungu anapokushuhudia au umetudanganya wewe? Kuwa mkweli, kuwa mwazi. Chakula chako ni kipi?
Cha kwanza neno la Mungu, kinafuata cha kimwili.
Kipi?
Ugali.
Haya. Kama Yesu angekwepo miongoni mwetu, katikati yetu, katika mstari huu, ningemuuliza chakula chako ni kipi? Majibu yake ni haya. Hapa ndo uone mawakala wake jinsi walivyo choka mbaya, njaa kali. Yesu anasema chakula changu ndio hiki, ni atende mapenzi yake yeye aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hicho ndicho chakula cha Yesu. Kwa hiyo asubuhi, mchana, jioni, ni atende mapenzi yake yeye, nikaimalize kazi yake aliyonipeleka. Ukimkuta usiku, Yesu unakula nini? Ni atende mapenzi yake yeye aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Mrudi mketi. Yesu alikuja kwa nia mbili tu duniani. Na sisi pia hapa duniani, sio kwetu rafiki, niwaambie. Chakula ni cha muhimu sana katika maisha yetu, ila ni ubatili mtupu.
Kwa maana imeandikwa, ufalme wa mbinguni sio wa kula na kunywa. Alikuja na ajenda mbili. Ajenda ya kwanza ni kumwokoa mwanadamu toka dhambini, na ajenda ya pili ni kumpatanisha mwanadamu huyo aliyemwokoa na Mungu. Sijajua una ajenda gani katika maisha yako. Kujenga nyumba ndo malengo. Kuoa mwanamke mzuri, haijalishi wewe ni mbaya kiasi gani. Kutafuta hela, kuwa tajiri. Hivi havikuwa kipaumbele kwa Kristo Yesu, kwa sababu anafungwa na agano lake katika uwakala aliochukua. Anapoambiwa nenda duniani, haji kwa ajili ya kutafuta mali. Anapoishi duniani hatafuti kwa ajili ya kutafuta mali. Anayo ajenda: nitakwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Je, ajenda hii iko katika nyanja zako zote za kimaisha? Kama mawakala wa haki, kama mawakala wa haki, tusimame. Kama mawakala wa haki, kama mawakala wa haki, tumeitwa. Fumba macho nikwambie. Kama mawakala wa haki tumeitwa kutetea walioonewa. Kama mawakala wa haki tumeitwa kulisha wenye njaa. Tumeitwa kuwafungua waliofungwa. Hii ni kazi iliyosahaulika, kazi ambayo katika masaa haya Bwana ametuleta, Bwana ametupa wasaa wa kusikiliza, wa kujifunza na kukumbushana. Iko kazi ambayo imesahaulika. Iko kazi ambayo imesahaulika, ambayo kila Mkristo mbali na kutafuta miujiza, kazi yetu ambayo tuliletewa na tuliambiwa tuifanye kama wakala ni kufungua waliofungwa. Unapotazama katika dunia kwa macho ya kiroho, litazame kundi kubwa la majirani zako mahali unapoishi. Je, ni nani awahubiri watu hao? Je, ni nani azungumze nao watu hao? Kwa nini utoke uende kuhubiri mbali hali kwako hujafanya kazi? Tumeitwa kuwafungua waliofungwa. Nitakuwa na wito wa pekee katika masaa haya. Napozungumza na ndugu zangu watazamaji ambao wako mbali nasi, sauti hii inapozungumza katika nyumba zenu, mahali ambapo Kristo Yesu amekuweka kuwa mjumbe na wakala katika nyumba yako, na kukumbusha kwa namna ya pekee, linyanyue bango la uwakala ukaitangaze kazi ya Kristo mahali hapa. Wajue ya kwamba wewe ni msajili, wajue ya kwamba wewe ni muuzaji, wajue ya kwamba wewe ni mtangazaji, wajue ya kwamba wewe ni mfanyakazi, wakala wa Kristo wa haki. Umeipoteza haki yako. Katika nafasi hii ya pekee, ninapowaita nyote katika ombi la mrejesho, ili tunapoinuka kutoka magotini, basi washiriki wote, wasikiaji wote waseme sasa niko tayari, nitakwenda kwa kujihusisha. Watu wote waseme sasa niko tayari kulinyanyua bango la Kristo mahali hapa, ili wote wajue nipo. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii, imefika wakati sasa ujumbe huu usambae kwa haraka sana. Huu ni wito wa kisasa.
Nasema usisahau kusubscribe, usisahau kushare. Na ninyi nyote mliopo hapa mnaonisikiliza mubashara, niwaambie usisahau kujisubscribe na kuingia wewe ndani ya wakala huu, kwa maana Bwana anatuhitaji. Kila mmoja anyanyue mkono wake juu, kila mmoja atoe ushuhuda, kila mmoja atoe kielelezo ya kwamba hapa yupo wakala, yupo wakala wa Kristo hapa. Kwa wote wenye shida yupo wakala wa Kristo. Kwa wanaotafuta haki yupo wakala wa Kristo. Kwa wanaotafuta kufunguliwa yupo wakala wa Kristo. Je, uko tayari kuitikia? Twende tupige magoti. Tunapoenda kuomba kwa ajili ya wito mpya huu, tunapoitikia, usimnyime jirani yako ujumbe huu wa pekee. Weka ujumbe huu kuwa kielelezo katika maisha yako. Share na mwenzako. Wape wenzako ishara. Baba, katika jina lako uturehemu. Kwa namna fulani hatukutambua. Katika njia tulizopita tumeona wenzetu wakipita wanaojiita kwa jina lako, lakini ni mabandia haya. Wanapambana kung'oa vibao vya ishara, hatukuwakemea. Wanapambana kuondoa alama barabarani, hatukuwakemea. Wakati huu umefika Baba, tunalinyanyua kundi hili kwa utukufu wako. Kila aliye tayari kupunga mkono kuonyesha ishara ya uwakala, Mungu, ninakuomba nembo zako, ninakuomba uniform zako, ninakuomba vitendea kazi vyako vikashuke kwa moto kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tupe badiliko. Wajapo tutazama watambue hakika hawa ni mawakala, mawakala wa Kristo Yesu wanaotangaza ufalme wa mbinguni. Utusamee, uturehemu, utusaidie kutokuamini kwetu. Katika jina la Yesu Kristo, amen.